Saidi Bwanga kutoka nchini Tanzania dhidi ya Albert Kimario kutoka nchini Kenya. Ni pambano la raundi 8. Albert Kimario huyu ambaye unamuona hapo akiwa na gloves zake nyeupe, trump nyeupe, lakini pia na ring boot yake nyeupe dhidi ya Saidi Bakari Bwanga huyo mwenye glove nyeusi pamoja na trump zake nyeusi na ring boot nyeusi. Amepiga kokoto la maana kwa ajili ya pambano, lakini pia body fitness ya mabondia wote zinaonekana wametrain vya kutosha na wote wameanza kwa akili. Ni pambano kati ya Tanzania na Kenya. Kombo, ni wasaa wa kuangalia namna ambavyo mabondia hawa wote rekodi zao, mapambano mangapi wamecheza, mangapi wamedraw, mangapi wamepata ushindi, mangapi wametoka sare, kwa sababu hii ni knockout ya mama msimu huu wa 4, na main card yetu ni pambano la mkanda wa ubingwa WBO Global kati ya bondia kutoka nchini Tanzania Mchanja Wana dhidi ya Philemon Ngutenanye kutoka nchini Namibia, pambano la raundi 12. Sasa ni baina ya Saidi Bwanga mwenye glove nyeusi na bukta nyeusi dhidi ya Albert Kimario mwenye glove nyeupe na bukta nyeupe. Hapa ni Kijitonyama, Dar es Salaam nchini Tanzania.
Na mtazamaji wa Wasafi TV na Mafia Boxing Online TV, tukianza na Saidi Bwanga. Saidi Bwanga ni kutokea kule Mbagala Temeke jijini Dar es Salaam, ambako anatokea pale B Combination kwa kocha Babwali, na amecheza takribani mechi 10 na ameshinda mechi 6 kwa upande wa KO. Mechi 2 tu ndo amefanikisha kupata KO, huku kwenye kupoteza amepoteza 2 tu na hakuna KO, huku kwenye kusuluhu ama kudraw amedraw mechi 2. Saidi Bwanga anaanza mambo yake, ukile imemkosa Kilo Albert. Na tukiendelea basi, Saidi Bwanga amecheza takribani mechi hizo 10 na ameshinda 6 na amepoteza 2 tu na amesuluhu 1, huku Albert Kimario huyu bondia kutoka nchini Kenya, yeye amecheza takribani. Na pambano linaendelea ambalo pambano linaonekana kuwa na limegusa zaidi hisia za mashabiki ambao wamefika hapa wakitaka kuona kipi ambacho kitajiri usiku huu wa leo. Saidi Bwanga kutokea kule B Combination Mbagala dhidi ya Albert Kimario kutokea nchini Kenya. Kwa ulivyoshuhudia ama ulivyoona kwa sekunde hizi za pambano hili, raundi ya kwanza, tutarajie kuona nini Leila,
Of course kama Bwanga ataendelea kucheza hivi anavyocheza sasa hivi, inaweza ikampa matokeo mazuri na anaweza akapiga akapata knockout ya mama kwa mara ya pili, kwa sababu Kimario kwanza ni mvivu wa head movement, head movement hana, lakini pia Bwanga nimeona leo jabu yake ni nyepesi sana na ana triple jab imekuwa nyepesi kuliko kawaida. Kama ataendelea kupiga hivi muda wote na akapiga target ikawa zinafika ngumi kama anavyofanya hivi, inaweza ikampa ushindi na ikampa matokeo mazuri sana. Lakini pia aliniambia jana sister.
kati ya Saidi Bwanga dhidi ya Albert Kimario? Yes, pambano linaendelea hapo. Ni kupitishe tu kwa Albert Kimario, yeye ni bondia kutoka nchini Kenya ambako amecheza takribani mapambano hayo 16, na katika mapambano 16 mapambano 12 ameshinda, huku 7 akiwa ni kwa KO, huku mapambano 3 akipoteza, yote akipoteza kwa KO, na huku akisuluhu mmoja tu. Yeye ana nyota 2 na pambano linaendelea, Bwanga dhidi ya Albert Kimario, Kenya na Tanzania. Nani ataibuka kidedea ama nani atalipeperusha vyema taifa lake usiku huu wa leo? Saidi Bwanga, mahesabu makali, jabu pale Albert na Bwanga naye amejibu jabu yake, amalizia na right. Angalia tumbo pale, Kimario anachungulia tumbo, vipi, liko sawa? Hiyo ni southpaw kwa southpaw, yani nikimaanisha orthodox kwa orthodox, nikimaanisha miguu yote, kila mmoja anatanguliza mguu wake wa kushoto. Mashabiki hao wakianikiza kuhusiana na bondia wao Bwanga. Na nikupe tu historia kwamba mwaka jana Bwanga hapa, yes. Bwanga anafanya yake, anamlaza mtu chini. Kimario vipi? Ameruhusu mashambulizi, hawezi kunyanyuka. Imekuwaje tena hapa?
Naam, Kimario amekaa mapema kabisa na Saidi Bwanga ameonyesha na amezidi kuendeleza ubabe wake dhidi ya
Nataka nisikie, nikisikia knockout nataka nisikie ya mama. Knockout! Knockout! Kwa mara nyingine knockout! Hivyo basi, bauti ikiwa hivi, mimi ni Nangano sana kwa sina kazi ngumu, si ndio? Nitangaze sitangaze? Kwa mantiki hii, hii ni knockout. Mshindi wetu kutoka Red Corner, Saidi Bwanga.